Nilisema wewe hujawahi kujiumba.
Yesterday I said, You have never created yourself.
Wewe hujawahi kujipangilia uwepo duniani.
You have never planned to be in the world.
Nani amewahi kujipangia kwamba atazaliwa Tanzania?
Who have ever arranged that he'll be born in Tanzania?
Nani amewahi kujipangia atazaliwa kike au kiume?
Who have ever arranged that he'll be born a male or a female?
Nani amewahi kujipangia atazaliwa mrefu au mfupi?
Who have ever arranged to be born tall or short?
Umewahi kukaa kikao hicho?
Have you ever been in that meeting?
Eh? Eh? Nani amewahi kupanga atazaliwa kwenye familia fulani?
Who have ever arranged he will be born in a certain family?
Umewahi kupanga kwamba nimekaa kikao nitazaliwa kwenye familia ya mzee Lowassa,
Have you ever arranged that? That I've been in a meeting, I'll be born in the family of Mr. Lowassa.
nitazaliwa kwenye familia ya mzee Mengi,
I'll be born in the family of Elder Mengi.
nitazaliwa kwenye familia.
I'll be born in the family.
Nazungumza hayo majina kwa sababu ndio yanafahamika Tanzania.
I speak those names because they are the ones who are well known in Tanzania.
Sema amen. Kwamba nitazaliwa kwenye familia unayojua wewe, lakini umejikuta pap.
That I will be born in the family, the one that you know, that you find yourself there.
Maana yake ni hii, hujawahi kupanga maisha yako.
The meaning is this: you have never arranged your life.
Yuko aliyekupangia na akakutengeneza na akakuumba na akakushusha hapa kwa kusudi.
There is the one who have arranged it, and he molded you and created you, and he brought you here for a purpose.
Hello.
Amen.
Hello?
Hello.
Hello?
Amen.
Unawaza itakuwaje?
You think, how will it be?
Nataka ujue itakuwa tu.
I want you to know that it will be,
Amen.
Utafanikiwa tu.
you'll prosper.
Amen.
Panga mipango yako.
Just have your own plans.
Amini mkono wa Mungu.
Believe on the hand of God.
Amen.